Ndugu zangu, naomba nianze na hili tangazo la YouTube kuzifungia hizi chaneli ambazo zinalidhalilisha jeshi la Marekani, Trump, Pete Hegseth, Netanyahu. Kwa hizi chaneli kimsingi ni chaneli za vikatuni ambavyo vinalitukana tuseme jeshi la Marekani, Trump. Kwa hiyo YouTube wameona hii ni too much, wameshindwa. Kwa hiyo ikabidi sasa watoe tangazo wazi kabisa kwamba wanazifungia hizi video au wanafuta hizi channel kabisa. Nikusomea hili tangazo kwanza. YouTube removes pro-Iran channel producing anti-Trump videos. Zipo nyingi sana. YouTube bans channel that mocked Trump with viral Lego videos. Hizi video wa Iran wanazitengeneza nyingi sana, na wengine wako huko huko Marekani, sio wa Irani tu, wengine wako huko Marekani, lakini zilianza kupata umaarufu baada ya kuwa zinatolewa na television ya taifa ya Iran, state television, basi zikaanza kupata nguvu sana. Kwa tukirudi kwenye ile vita ya mtandaoni, information warfare wanaita vita ya habari, Iran ameshinda. Na kama Iran hajashinda, kwa nini Wamarekani wanakuja juu wanazizuia hizi video? Kwa sababu sio akili ya YouTube. Turudi pale pale, lazima hii taarifa imetoka juu, imetoka kwenye serikali ya Marekani kabisa kwamba bana, hichi kitu sasa kina gain momentum, tukizuie. Tafsiri yake nini? Wameshindwa kweli, kwa sababu kama wangefanikiwa kuishinda Iran walivyokuwa wanatarajia, Iran angetengeneza hizi video? Iran asingekuwa hata na nguvu ya kutengeneza hizi video. Kwenye information warfare wamepigwa, kwenye vita halisi wamepigwa. Kuna ambaye anabisha? Yaani kuna bado mtu ambaye anaamini kwamba Iran hajaishinda hii vita kote kote, kimtandaoni na kwenye battlefield kabisa? Kuna mtu anakataa? Ingia YouTube, andika Lego video go viral. Wewe andika hivyo tu, zitatokea nyingi sana. Ni vikatuni katuni tu ambavyo vina lengo la kuichafua Marekani, Trump, Netanyahu, wote viko vingi. Mimi mwenyewe nilikuwa najiandaa niwapostie moja nzuri niliipata, lakini sasa hili tangazo la YouTube naona limenikata kabisa. Kwa hiyo tumalize mjadala. Kwenye vita halisi Marekani amekalishwa, kwenye vita ya mtandaoni Marekani pia amekalishwa. Niwakumbushe watu hata wakati, kwa sababu mimi nimeanza kuchambua kwenye vita ya Ukraine na Urusi, tangazo lilitoka pia kwa sababu Warusi walikuwa wanaachia zile video actual wanavyoshinda kwenye uwanja wa mapambano, wakawa wanashare na tena Warusi walikuwa wanashare na hawa YouTube channel za Wamarekani. Yaani Warusi sasa wanajua, kwa walikuwa wanawatumia hizi channel za wanaitwa independent journalist, yaani watu wenye channel zao binafsi ndani ya Marekani, tena YouTube channel kubwa. Ikabidi sasa YouTube watoe tangazo pia video za kuexploit, walikuwa wanatumia neno kama kuexploit kinachoendelea Ukraine tunazizuia. Je, NATO angeshinda, wangezizuia video za NATO kutuonyesha namna wanashinda? Tuelewane. Urusi ameishinda vita, anazichukua video jinsi anavyoshinda uwanjani, anawatumia Wamarekani kuona ni namna gani silaha za Wamarekani zilivyodhalilishwa, kila kitu cha Wamarekani kilivyodhalilishwa na Warusi. Serikali ya Marekani ikazuia zile video. YouTube si Marekani. Iran ameishinda vita nje na ndani, serikali ya Marekani inazuia video za wa Iran kuonyesha ushindi wao. Tusemeje? Niwakumbushe wa Tanzania, tulidanganywa vitu vingi sana. Pambaneni kujua ukweli. Bado wengi wamelogwalogwa akili zao sana, wamefanyiwa sijui nisemeje yani. Kwa hiyo Ukraine, Marekani alipigwa na masilaha mengi sana ya Marekani yalikamatwa, yaliharibiwa, yalifanya alivyofanywa ndani ya Ukraine. Urusi na picha alikuwa anazitoa. Tumekuja Iran, Marekani amefanya alivyofanywa. Kwa hiyo silaha yake ni hizi picha, mimi sizitaki. Okay. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa uipate kwamba Marekani amepigwa kote kote kwenye vita ya habari plus vita halisi. Kazi kwetu wa Tanzania, tuandae msingi wa kizalendo. Hatuna msingi wa kizalendo, tuna msingi wa Kiroman Empire. Mimi najua. Sasa tuje kinachoendelea kwenye vita hii.
Hormuz inafanya kazi, kwanza niseme wazi, wala nisiongee maneno mengi. Jana kama nilivyosema, hii blockade, yani kuiziba Iran, ni sasa kuwatia njaa Waarabu. Na Waarabu walilijua hilo, wakamwambia Trump, chonde chonde, ushenzi wako bana, wewe acha kabisa. Saudi Arabia aliachia hii taarifa. Saudi Arabia is pressing US to drop its HORMUZ blockade. Gulf energy exporters worry Iran could escalate and close the Bab al-Mandeb, the main exit route for bottlenecked Persian Gulf oil. Kwa kifupi, kama Iran angezibwa kama Trump alivyokuwa anapiga kelele, maanake Iran alikuwa anaifunga Persian, yani ukanda wote wa Gulf Iran alikuwa anaufunga, alikuwa anauchafua chafua wote na moto. Hilo ndio ilikuwa target ya Iran, kwa sababu hata taarifa ile niliwachezea ya yule msemaji wa IRGC kwamba kama wao watazuiwa kufanya wanachokitaka, hakuna atakayekuwa salama. Nadhani alitumia hilo neno salama, no one will be safe. Alitumia hilo neno, sio kwamba hakuna atakayefanya biashara, hapana, hakuna atakayekuwa salama, no one will be safe. Sasa kwa hiyo na Saudi Arabia naye akili kumkichwa, akaona bana, haya mambo yaishe bana, hebu ongeeni mezani huko, hizi kutishana tishana, that's no good. Unaona Waarabu nao akili zinawaingia kama watu wa Ulaya. Sasa Trump akaachia taarifa hii hapa. Ships went through the Strait of HORMUZ yesterday, which is by far the highest number since this foolish closure began. President Donald J. Trump. Hizi taarifa bado zilikuwa za jana hizi. Mimi nilikuwa nisha post na nini, ndo haya mabishano ya na mimi nilikuwa nishajua kabisa HORMUZ haiwezi kufungwa kwa sababu anaye control HORMUZ ni Iran, na Iran hataki kuifunga HORMUZ. Iran anataka iendeshe HORMUZ kwa faida yake. Tuelewane. HORMUZ ilifungwa kipindi cha vita kwa sababu HORMUZ ilishindwa dunia. Kwa hiyo Iran alinyonga dunia. Kwa hiyo dunia imenyoosha mikono juu, HORMUZ Iran akaiachia. Sasa Iran anaiachia HORMUZ kwa masharti yake. Tuelewane. Sio kwa masharti ya Trump, kwa masharti yake. Sasa baada ya Trump kufeli kwenye hizi rhetoric zake za HORMUZ, akatoa hii. Si unajua Trump ashindwagi. Akatuambia kwamba ameifungua HORMUZ kwa sababu ya China. Sio ameshindwa kuitisha Iran kama alivyokuwa anataka, hapana. Kwa sababu ya China nimeifungua HORMUZ. Nikusomee. China is very happy that I am permanently opening the Strait of HORMUZ. I'm doing it for them also and the world. This situation will never happen again. They've agreed not to send weapons to Iran. President Xi will give me a big fat hug when I get there in a few weeks. We are working together smoothly and very well. Doesn't that beat fighting? But remember, we are very good at fighting if we have to, far better than anyone else. President Donald DJT. Huyu bwana anataka kutubaka akili zetu kwamba ameifungua HORMUZ kwa sababu ya China na Wachina wamemthibitishia kwamba hawatapeleka silaha Iran. Hiyo sentence inaweza kuingia akilini kweli? Kwamba Trump amenyanyua simu yake akaongea na Xi, wewe Xi bana, usimpelekee Iran silaha, mimi nitakuachia ufanye biashara unavyotaka, HORMUZ utapita kama kawaida. Yes, sometime wote tunajua Trump ni Mr. Bean. Trump ndio mandonga. Kwa hiyo hakuna namna Trump atakubali kushindwa kwa staili yoyote ile. Yeye kila mchezo anashinda. Kwa hiyo amewatisha wa Iran kuifunga HORMUZ, imeshindikana. Anakuja anatuambia kwamba ameifungua HORMUZ kwa sababu ya China, kwa sababu China imeshamthibitishia kwamba haitampelekea Iran silaha. Sasa tunageuza, China anapeleka silaha, lazima tutaamini hicho kitu. Eh? Trump mandonga plus plus. Yani Trump yani totally mandonga. Kwa hiyo Trump ameshatuthibitishia kwamba HORMUZ inafanya kazi. Sio yeye kututhibitishia. Hilo lilikuwa wazi kwamba HORMUZ haiwezi kufungwa na Marekani. HORMUZ itafungwa tu na Iran. Trump anaifunga HORMUZ yeye nani? Wa kufunga na kufungua HORMUZ ni Iran. Tumalize maneno mengi. Sasa kama kawaida tumeshajua kwamba kutafuta habari sio kazi. Kazi ni kuchakata habari na kujua ukweli. Sasa zimeanza kuvuja stori za kilichoongelewa Kule Pakistan kati ya JD Vance na ujumbe wa Iran, kwamba hoja kubwa ambayo Wamarekani walikuwa nayo ni Iran asimamishe kurutubisha uranium kwa miaka 20. Nikusomea taarifa ya New York Times kidogo. At Islamabad talks, the US demanded Iran halt uranium enrichment for 20 years. Iran offered up to 5. The US also wanted enriched uranium removed, while Iran insists on keeping it but diluting it. Wamarekani wanataka Iran asimamishe urutubishaji kwa miaka 20. Wairani wakasema hapana, ni miaka 5 tu, sisi tunaweza tukawaelewa. Wamarekani wakaenda mbele wakasema tupe uranium uliorutubisha. Wakasema we, hii ni yetu, sisi tutai dilute, tutaiyeyusha, tutaitupa. Point hapa ni moja. Wairan tayari wana teknolojia. That's number one. Hicho ni lazima ni waheshimu. Manake Khamenei plan imeshafaulu. Ndugu zangu, kitu nilichojifunza kwa Wairan na lazima tukiapply kwetu, na huwezi kukiapply bila kumiliki ardhi, kwa sababu Wairan wana total control ya ardhi yao. Hakuna mtu anaitwa mwekezaji, hakuna mtu anaitwa nitakusaidia. Kwa hiyo Khamenei aliwatawanya watoto wake sehemu mbalimbali kwenda kutafuta maarifa na wakayarudisha nyumbani. Kwa hiyo hawa watu wana teknolojia. Kwa Marekani akijifanya anatumia nguvu atakosa na zaidi ya kukosa. Basically ameshakosa, kwa sababu huwezi tena kuicontrol Iran. Iran imeshajitambua zaidi. Unajua kwenye vita unatambua mpaka silaha ambazo ulikuwa uzijui. Iran ameshajua kwamba nyumbani kumbe HORMUZ ni shingo ya dunia, kwa anaweza akaamua akaipress, akadai anachokitaka duniani akapata. Pili, ameshajua stock yake ya makombora inaweza ikaharibu Mashariki ya Kati yote, kwa sababu ameshajaribu, ametoboa Waarabu wote. Kwa cha kufanya ni kuongeza tu range ya makombora yake anavyotaka, ili lifike Ulaya, ili lifike Marekani. Yeye mwenyewe basically as long as kama ameshatuambia kwamba wana project ya space project, maanake kwenda huko angani. Kwa kama una program ya angani, kwa kifupi unajifunza masuala ya makombora, range za makombora, kwa sababu si rocket launching, kwenda angani ni elimu ya rocket. So kama una mfumo wako wa elimu wa kuandaa watoto wako kwenda angani, kitu gani kimebaki sasa? Kwa sababu ukiangalia Urusi ni baba wa anga, Marekani baba wa anga, China baba wa anga, India pia anaingia kwenye hilo baba wa anga. Hao wote wakitaka kuipiga sehemu yote ya dunia hawajiulizi, they have technology already, wana teknolojia. What is the point? Iran wana teknolojia, Amerika ameshapoteza, amepoteza mara ngapi? Kwa lazima aende taratibu. Njia ambayo ilikuwa ni ya kuharibu hizi program za Iran, democracy, democracy, miliki riziki yao, wape uhuru wa kuvua nguo kama Marekani. Kwa hiyo lazima Marekani atumie gia ndogo kulitaka analolitaka kutoka kwa Iran, kwa sababu anaongea na wanaojitambua, anaongea na watu ambao hawana program za upinde wa mvua. Eh? Trump anahojiwa na kuambia ni marufuku watoto wa kike na wa kiume kucheza. Come on man. Hizo si ndio mila za Roman Empire? Nataka kusomea hii taarifa ya Netanyahu. Mimi hata nashindwa kuelewa. Kwa Netanyahu ndio rais wa Marekani au? Kuna vitu vingine ukivikuta mpaka unajiuliza, kwa hiyo rais wa Marekani ni Trump ni Netanyahu? Ngoja nikusomea alafu tuongee. Benjamin Netanyahu says the Trump administration reports directly to him on daily basis about Iran. Netanyahu says JD Vance reported every single details of the peace talks to him. He reported to me in details as members of this administration do every day. Sasa kama uongozi wa Trump au serikali ya Trump inawasiliana na wewe kwa mambo ya msingi ya Iran, ndo tunarudi pale pale, vita ni ya Iran na Marekani ni vita ya Israeli. Yaani doti zetu zinazidi kuonekana wazi sasa, sababu mpaka Netanyahu anakuja wazi anatuambia uongozi wa Marekani unawasiliana na mimi kila kitu kila siku, like what is this? Anaenda mbali anakuambia JD Vance aliripoti kwangu mimi kila kitu kuhusiana na yale mazungumzo ya amani. Nani anaiendesha Marekani? Benjamin Netanyahu ndiyo anayeamua mustakabali wa hii vita iendeje. Watu wanaweza kujiuliza, hii power ya Waisraeli Kuitawala Marekani, mchakato ulianza lini? Mwenye akili kubwa anaweza akajiuliza, sio flip flop. Ni wakumbusho wa Tanzania, unganisheni doti hizi. CCM ilichangiwa bei gani? Bi mia, bi baba mia. Wale jamaa walitoa bi mia, hela yao inarudije? Hasa niwarudishe kwa kesi ya Netanyahu kuitawala Marekani, mchezo ulianzaje? Kwa sababu mimi wa Marekani napenda kuwafuatilia sana wanavyopambana kuutafuta uhuru wa nchi yao. Kimsingi unavyozaliwa Marekani, yani wewe ni homeless. Sababu ardhi sio yenu, watu wameshagawana, sijui mabenki, ma corporates, manini, you have nothing. Imagine kuna majimbo ndani ya Marekani, mvua ikinyesha ni marufuku kukinga maji. Waulizeni watu ndugu zenu wanaoishi Marekani, mvua inanyesha, unataka kukinga maji tu, kuhifadhi maji ya mvua ya Mungu, huruhusiwi. Sheria gani hizo? Ndugu zangu, umaskini ni mfumo, umaskini sio wewe, watu wasikudanganye. Wamarekani wanadai hivi, baada ya kuuawa Kennedy ndio vuguvugu la Wayahudi kuiteka Marekani lilianza rasmi. Sio mimi sijui historia ya Marekani. Wamarekani wenyewe ndio wanapambana kujua ukweli, kwa nini wao ni watumwa ndani ya nchi yao. Kwa hiyo power ya Waisraeli imeanza mbali. It was a process. Ni kitu gani tunaweza tukajifunza hapa kwa hili vuguvugu la Wamarekani kutafuta uhuru wao? Hapa nchini kwetu kuna process za hii ardhi yetu kumilikiwa na watu wachache. I'm telling you, I know everything what's happening. Tusipoikomboa ardhi yetu right now, kiko kizazi kinakuja kitakuwa kinapigwa risasi mchana kweupe. Umezaliwa Tanzania, lakini umepita sehemu ndani ya nchi yako unapigwa risasi, unaambiwa you are intruder, wewe ni mvamizi. You don't know but I know bro, mimi naishi duniani, siishi Tanzania. Na wa duniani ndo wanatuoperate sisi, hata wanasiasa wetu wanatuambiaga hichi kitu. So we better take action real quick fast. Wa bilioni 100, it was a red flag. Why would somebody donate such amount of money? Huyu mtu anayekupa hela nyingi hivyo, hela yake inarudije? Atapita bandarini bure? All government sijui nini nini hizo procurement and supply ni za kwao. There is a lot of things. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye anguko la Marekani, na kuna vitu vingi sana unaweza kujifunza kwa Wamarekani wanaotafuta uhuru wao. Netanyahu yuko Israeli, lakini anapewa brief zote za Marekani kama vile like, man, hiyo sentence hivi umeielewa kweli kwamba anapewa taarifa kila siku za muhimu kuhusiana na Iran? So you are the president of America in short, kwa kifupi. Kwa mtu mwenye akili kubwa lazima aniulize, hawa Marekani waliamka tu wakajikuta wako mifukoni mwa Waisraeli au no? It was a process. Na hapa kwetu ako kamchakato kapo. Ndio maana nawaambia Watanzania, usibakwe akili yako na uhuru wa freedom of speech and democracy. Waambie sisi tunataka ardhi. Freedom of speech peleka Marekani, wanaokuvua nguo wanalipwa hela. Watu wana Marekani kuna ngonjera. Mimi napenda kufuatilia podcast zao kwa sababu ni comedy. Yaani ukitaka kujua Marekani wewe mfuatilie Trump tu ndio unajua ile nchi ya Marekani tosha. They are just comedy. Ni kutengeneza vitrendi trend tu ndio maisha yao. Huku raia wa kawaida wakiteseka mateso yasiyoelezeka. Hatutaki democracy, tunataka ardhi yetu. Hatutaki uhuru wa kujieleza, tunataka ardhi. Tunataka hybrid economy. Tuelimike, tusiwe wasomi.